Wanafunzi watano wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kihinga wilaya ya Ngara mkoani Kagera wamefariki dunia na wengine 18 kujeruhiwa baada ya kulipukiwa na bomu la mkono leo asubuhi wakiwa shuleni. Tupate taarifa kamili.
Mganga mkuu wa hospitali ya Mission ya Rulenge, Sister Goreth Frederick, amekiri kupokea majeruhi 42 ambao ni wanafunzi na mwalimu wao.
Majeruhi 45, lakini wakati tunafanya huduma watoto wawili wakawa wamefariki. Tumebaki na majeruhi 43 akiwemo mwalimu wao.
Kwa mujibu wa mganga mkuu huyo, wanafunzi wawili walikufa kabla ya kufikishwa hospitalini hapo, huku watatu wakipoteza maisha katika eneo la tukio. Taarifa zinasema wanafunzi waliofariki dunia wana umri kati ya miaka 8 hadi 9. Askari wa kituo kidogo cha kata ya Bugarama na askari wa jeshi la wananchi kikosi cha kulinda mipaka ya nchi wamefika kwenye eneo la tukio na wanaendelea na uchunguzi wa mlipuko huo. Hata hivyo, kamanda wa kikosi cha kulinda mipaka cha jeshi la wananchi wa Tanzania wilaya Ngara, Meja Mutaguzwa, amesema bomu hilo lilikuwa na vipande 36 na endapo lingelipukia ndani ya darasa lingeleta maafa makubwa.
Hili tukio ni la kusikitisha, lakini pia linatupa tahadhari kwa wananchi wazee kwamba wajihadhari na vifaa vyovyote ambavyo hawavielewi kwenda kuripoti. Linatupa fundisho.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Augustine Olomi, amesema chanzo cha tukio hilo kinahusishwa na biashara ya vyuma chakavu, kwani mmoja wa wanafunzi alifika shuleni akiwa na bomu hilo ili alipeleke kwa mnunuzi na kupewa madaftari. Kata za Bugarama na Kibogora ilipo shule ya msingi Kihinga ni mpakani mwa nchi jirani ya Burundi, ambapo baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanadai pia huenda bomu hilo lililetwa na wanafunzi ambao huwa wanauza vyuma chakavu.